Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala ta ufhimu innaka ta'lam wa la na'lam wa ta'lamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafwa al intifa wa ufawwidha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati maladhina wa sheikhina al-allama Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bih. Tunaendelea kitabu chetu Risalatul Muawana, ukurasa wa 7 chini kabisa, mstari kama wa 5 chini hapo, wa alaika bisidiki. Jana fasuli letu iliyomalizika ilikuwa ni kuamirisha nyakati zako na kutenda ibada, nyakati zako zote kwa uziwekee nini ibada maalum, nyiradi maalum. Sasa leo ni asema jilazimishe na ukweli, sawa, uwe ni mtu mkweli, mwenye kufanya mambo ya kweli, mwenye kusema ukweli. Tuelewana? Bismillahirrahmanirrahim. Leo ambao ni siku ya Jumatatu tarehe 13 Julai, ambao Kiarabu ni Dhulqaada mwezi 21, si ndio? Wa alaika bisidiki, jilazimishe kuwa mkweli, waluzumi alwasat, na kulazimiana na ukati na kati, min kulli amri, katika kila jambo unalolifanya. Wa alaika, jilazimishe ndugu yangu, bisidiki, kuwa mkweli, waluzumi alwasat, na kulazimiana na ukati na kati, min kulli amri, wa kila jambo. Wahudhi min al-amali ma tutiku almudawamata alaihi, sawa. Wahudhi, kamatana, min al-amali, na hizo ibada, ma kiasi ambacho tutiku almudawamata alaihi, utaweza kudumu juu ya kiasi hicho, sawa. Kama ni Qur'ani usome kiasi ambacho hautaacha kusoma Qur'ani, umeelewa? Kama ni kumswalia Mtume uanze kiasi ambacho hautaweza kukiacha, utadumu nacho, sawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabul amali ila Allahi adwamuha, ibada inayopendwa kwa Mwenyezi Mungu adwamuha, ni ile yenye kudumu. Ahabul amali, ibada yenye kupendezwa mno kwa Mwenyezi Mungu, sawa, adwamuha ni ile yenye kudumishwa. Wa in qalla, ijapokuwa chache. Wa in qalla, ijapokuwa chache, sawa. Wakale salamu, khudhu minal amali ma tutikun, chukueni, mela vizuri, minal amali, katika ibada, ma tutikun, kiasi ambacho mnakiweza. Sawa. Kwa hiyo fasulu letu ni sidiki waluzumi alwasat, umeelewa? Kulazimiana mambo ya ukati na kati ili uweze kudumu nayo, sawa. Khudhu minal amali, kamataneni au chukueni katika ibada, ma tutikun, kiasi ambacho mtakiweza. Fa inna Allaha la yumallu hata tumallu, aka Mwenyezi Mungu la yamalu, hakimwi, hachoki kutoa thawabu, umeelewa vizuri, hata tumallu, mpaka mchokwe nyinyi na kutenda hizo ibada zenyewe. Wa min shani shaitan, na katika tabia ya shaitani au jambo la shaitani, an yuzayina limuridi, ni kumpamba yule nini mtu anaanza sasa ibada, yule mwanafunzi anaanza sasa kusoma, shaitani anampamba fi mabda iradatihi, katika mwanzo mwanzo wa kutaka kwake kuelekea kwa Mungu pale, shaitani anampanda. Anampanda nini? Alistikthara, kukithirisha. Ona, kwa nini mimi nisome niswali witri rakaa 3? Mimi naswali rakaa 31 mimi. Shaitani akufanya kusudi. Wa min shani shaitan, na katika tabia ya shaitani au jambo la shaitani, an yuzayina, ni kumpamba lilmuridi, kwa yule anayetaka kuelekea kwa Mungu, fi mabdai iradatihi, mwanzo mwanzo wa kutaka kwake, anampambia nini? Alistikthar, kutaka kukithirisha mambo, minatuati, miongoni mwa twaa, sawa. Alistikthara minatuati, kukithirisha katika twaa. Ushaambiwa witiri mwisho wake ni rakaa 3. Kwa nini mimi rakaa 3? Rakaa moja pia kuswali. Mimi rakaa moja hapana, mimi naswali 21. Upo ha? Kwa nini nisome juzuu moja kwa siku? Hapana, mimi nasoma misahafu mitatu kwa siku. Ni jambo ambalo litakushinda tu, haiwezekani, ni wingi sana kwako. Na wewe waanza sasa, hebu dumu na hivi vichache paka uweze. Wali ifratu fiha, na kupetuka mpaka ndani yake, sawa. Anampambia alistikthara minatwaati, kutaka kukithirisha katika twaa, kupenda kukithirisha katika twaa. Wali ifratu fiha, na kupetuka mpaka katika hizo twaa. Wa ghardhuhu min dhalika, Na makusudio yake shaitani ya kufanya hivyo, wa gharudhuhu, na kusudio la shaitani, min dhalik, katika kufanya hivyo, an yaruddahu, amrudishe yule mja, ala aqibihi, nyuma yake au nyuma ya kisigino chake, eh? An yaruddahu, amrudishe ala aqibihi, juu ya kisigino chake, arudi nyuma, bitariki fi'li lkhairi aslan, aache kabisa kutenda kheri, bitariki fi'li lkhairi, kwa kuacha kutenda kheri, aslan kabisa, au fi'lihi, au kuzitenda hizo kheri, ala wajhi alladhi la yambaghi, juu ya njia ambayo wala haitakani njia hiyo, ajitendea tu kusudi kusudi tu, yeye ambao akasoma kafanya, Tuelewana? Wa gharudhuhu, na makusudio yake shaitani, min dhalika, ya kufanya hivyo, an yaruddahu, ni kumrudisha mja huyo au mtaka huyo, ala akibihi, juu ya kisigino chake, maana kumrudisha nyuma, sawa, kumvunja nguvu, bitariki fi'li lkhairi, aache kabisa kutenda khairi, aslan kabisa, au fi'lihi, au aitende hiyo khairi, sawa, ala wajhi alladhi, juu ya njia ambayo la yambaghi, ala wajhi alladhi yambaghi, ndio ala ghairi wajhi alladhi yambaghi, juu isiyokuwa njia ambayo yatakikana, ala ghairi alwajhi alladhi, juu ya isiyokuwa njia ambayo yambaghi inatakikana, ajifanyia tu sasa, umeelewa? Ndio pale mwenyewe nda msikitini na pensi ambayo swala ina neno, pensi inafika magotini, hebu rukui tukuone, hii iko huku, kwa lazima pensi, huna nguo nyingine wewe, mwanaelewa? Lakini la yubali lainu, hajali shaitani, la yubali lainu, hajali shaitanu lainu, biayihi madahahu, ni kwa lipi moja wao katika hao mawili, ima amempata katika amemvunja kutenda kheri kabisa, au amembadilisha atenda kheri juu ya njia ambayo haitakiwi kheri hiyo itendwe. La yubali, hajali allainu shaitanu lainu, biayihi madahahu, ni kwa lipi katika mawili hayo dahahu amempata, au amemdanganisha. Swali kudangana kule, umetoshewa, huna hujui enda huku arudi huku, La yubali lainu, hajali shaitanu lain, biayihima, kwa lipi moja wao ya hayo mawili, dahahu amempata au amemdanganisha, Tunaendelea. Thumma innal irada, thumma innal awrada, kisha hakika hizo nyiradi, thumma innal awrad, kisha hakika hizo nyiradi, takunu fil akthari, zatakiwa ziwe katika wingi, takunu fil akthari, zatakiwa ziwe katika wingi, melo mzuri, swalatu nafli, ni swala za suna, au tilawatu Qur'an, au kusoma Qur'ani, Meelewa? Au kusoma Qur'ani, pameleka paka hapo, Au qiraatu ilmi, kama hivi sisi, au kusoma ilmu, au dhikiri, au nyiradi, au fikiri, au kufikiria pia. Mwanaelewa vizuri? Atafakuru saa khairu min ibadati sanataini, pia ipo hadithi ya Mtume hiyo, umeelewa? Thumma innal awrada, kisha hakika hizo nyiradi, takunu fil akthari, ziwe mara nyingi ni swalatu nafli, ni swala za suna, au tilawatu Qur'ani, au kusoma Qur'ani, au qiraatu ilmi, au kusoma ilmi, au dhikri, au nyiradi, au fikiri, au kufikiria mambo ya kheri, kumfikiria dhidi ya Mwenyezi Mungu, Shekhe akuwa baghila, anazidi kukusaidia. Wananu nadhkuru laka, na sisi bora tukutajie wewe. Wananu nadhkuru nubdhatan, na sisi sasa hivi tunakutajia nubdhatan, kipande au kijisehemu kidogo, minal adabi allati, miongoni mwa adabu ambazo yutaju ilaiha alamilu, anahitajiwa yule mwenye kutenda hizo ibada, mwenye kutenda hizo nyiradi, alwadhaifi diniya, melozuri, mwenye kutenda nyadhifa za kidini. Tuko pamoja? Lakini tunadhkuru nubdhatan, tutakutajia nubdha, kijisehemu kidogo, minal adabi, miongoni mwa adabu, allati, ambazo adabu ambazo yuhtaju ilaiha alamil, anahitajiwa kuwa na adabu hizo yule mwenye kufanya ibada, huyo mwenye kusoma Qurani, huyo mwenye kuleta nyiradi, huyo mwenye kufikiria dhidi ya Mungu na mambo ya Mungu, Akamatane bihadhi alwadhaifi, anayekamatana na nyadhifa hizi, nyiradi hizi adinia za kidini, akamatane na adabu hizo. Zinakuja kwa mfano, kul, tunasema sawa, yambaghi an yakuna laka wirdu min salati nafli zaidan ala nawafili alwarida. Sawa, yambaghi, inatakikana, an yakuna laka, iwe una wewe, wirdun, uradi maalumu, min salati nafli, wa swala za suna lazima, zaidan, Swala za suna ambazo imezidi ala nawaifil warida, zaidi ya zile suna ambazo zimekuja. Sawa, zaidan, hiyo suna yako ulioizua wewe iwe imeongezeka ala nawafil, juu ya zile suna ambazo alwarida zimekuja. Sawa, zile rawatib zile uzikamilishe, usiziache zile, alafu una suna yako nyingine ambayo umeweka, hii ni yangu mmehitari, ndo maana yake eh? Alafu tuayinu lahu, uiainishie swala yako hiyo waktan, wakati maalumu, watadhbituhu, na uidhibiti suna yako hiyo biadadin, kwa idadi ambayo tuitwikul mudawamata alaihi, utaweza kuidumisha swala hiyo eh? Yambahi an yakuna laka wirdu min swalati nafli, inatakikana uwe una uradi wa swala ya suna zaidan, swala za suna au ya suna iliyozidi ala nawafi, juu ya zile suna ambazo alwarida tokea hapo zimekuja kwa maelekezo ya Bwana Mtume. Sawa, tuayinu laha, pia swala hiyo utakayoichagua uiainishie waktan, wakati maalumu, watalibituhu, na uidhibiti swala hiyo biadadin, kwa idadi ambayo tutikul mudawamata alaihi, utaweza kudumu juu ya idadi hiyo ha? Wakad kana salafu mina salafi swali, ndio ha? Wakad kana, walikuwepo mina salafi swali, kutoka kwa wanawazuoni wema waliotangulia, salafi swale rahimahumullah, Mungu awarehemu. Wakad kana, na hakika walikuwepo mina salafi swali, miongoni mwa wanawazuoni wema waliotangulia rahimahumullah, man alikuwepo ambao sawa, wiriduhu, uradi wake, fil yaumi wal laila, katika mchana na usiku, alfa rakaa, ni raka 1000. Mani yule ambaye wiriduhu, uradi wake, fil yaumi wal laila, mchana na usiku, mwanamme alfu rakaa, raka 1000. Manaelewa vizuri. Mithla Imam Ali bin al-Husayn, mfano Imam Ali bin Husaini radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awalie radhi. Wa minhum, pana ambao man wiriduhu, uradi wake ni 500 rakaa, 500 rakaa, raka 500. Wa man mirduhu 300 rakaa, raka 300, ila ghairi dhalika, yasokwa hayo. Wewe mwenzangu umekazana, mbwa na swali salatu luha asubuhi kumekucha, ni hiyo tu salatu duha, rawatibu pia huna. Ye, kwa tujitahidini kujipinda katika kutenda mambo haya ya kheri, tutapata mengi na atatujia mengi katika khairati eh? Twende. Wala mjua anna liswalati suratun dhahira wa hakikatun batina. Waalam, sio tu utaswali tu sunako vishe, sikiza kwanza. Waalam, jua anna liswalati suratun dhahira, kwamba ina swala sura ya nje yaonekana kila mtu, ile ni swala. Wa hakikatun batina, na kuthibiti kwa ndani. Wala takunu liswalati inda Allah, wala haiwi kuwa ina swala mbele za Mwenyezi Mungu qimatun, haiwi swala ina thamani, hata yukima, mpaka isimamishwe, melo mzuri, suratuha, isimamishwe hiyo sura ya swala, maana hata yuqim, mpaka isimamishwe surataha, hiyo sura ya swala, wa hakikata, na hakika ya swala. Mwanaelewa? Lakini narudia, wala mjua anna liswalati suratun dhahiratun, kwamba ina swala sura ya ndani, wa hakikatun batina, na hakika ya ndani. Ina suratun dhahira, sura ya nje, wa hakikatun batina, na hakika ya ndani. Sawa. Wala takunu liswalati inda Allah qimatun, wala haiwi ina swala mbele za Mwenyezi Mungu thamani yake hasa, hata yukima surataha wa hakikataha, mpaka isimamishwe hiyo sura yake ya dhahir na hakika yake ya batin zitimie. Tumeelewa? Lakini anakuja kama yambaghi, kama inavyotekana, isimamishe kama inavyotekana. Fa ama suratuha, ama sura yake ya dhahir, fahiya al-arkanu, nazo ni nguzo, wal adabu dhahira, na adabu za nje, min alqiyam, hizo ni kisimamo, wal qiraati warukui wasujud watasbih wa nahawiha, ambazo kila mmoja anavijua hivi eh? Wa ama hakikatuha, ama hakika ya swala ya ndani ambayo inathibiti ndani ya moyo, fahiya alhudhuru, ni kuhudhurisha moyo ma Allahi, pamoja na Mwenyezi Mungu. Fahiya alhudhuru, ko ni kuhudhurisha moyo ma Allahi, pamoja na Mungu tu. Hapo kwenye swala uko wewe na Mungu tu, hakuna Simba na Yanga jana, Hakuna Liverpool na Manchester, hakuna nini wala nini, ni wewe na Mungu tu, wala hakuna tumeshinda njaa tuna hela ya kula, hakuna hivyo, ni wewe na Mungu tu. Fahiya alhudhuru, ni kuhudhurisha moyo ma Allahi, pamoja na Mungu. Wa ikhlasu niyya, na nia nzuri iliyotakata. Wa ikhlasu niyya, na utakatifu wa nia. Walqasdu lillah, na kumkusudia Mungu tu. Walikibalu bikunuhi lhimma, na kuelekea sa bikunihi lhimma, kwa kuwepo kwake yeye hima yote ala Allahi taala. Bikunihi lhimma, uweza wa hima yote ala Allahi taala, kwa yeye Mwenyezi Mungu. Isingepatikana hima yoyote ya huzuni, ya furaha, ya nini, ala Allahi taala, ni kwa Mwenyezi Mungu. Mwanaelewa? Lakini fahiya alhudhuru ma Allah, hakika swala ni kuhudhuria swala, kuhudhurisha moyo ma Allah, pamoja na Mwenyezi Mungu. Wa ikhlasu nia, na utakatifu wa nia. Walqasdu lillahi, na kumkusudia Mungu. Walikibalu, na ukaelekea bikunihi lhimma, mela uzuri, kwa uweza wa hima, hima yako yote, makusudiwa yako yote, tabu yako yote, huzuni yako yote, ala Allahi taala. Wajamuul kalbi alaihi, na ukaukusanya moyo kwa Mungu tu. Wajamuul kalbi alaihi, na ukaukusanya moyo kwa Mungu. Sawa, mwanaelewa? Lakini wa an yakuna shukuruka, na kuwa kushukuru kwako muktasiran ala salatika. Wa an yakuna shukuruka, na iwe kushukuru kwako muktasiran, ni kwenye kuchelezeka, kufuvilizika, ala swalatika, juu ya swala yako. Wewe uko kwenye swala tu, fikiruka, nafikiri sio shukuruka, umeelewa? Pamefutika kidogo mstari hapo eh? Wa an yakuna fikruka, na ziwe fikira zako muktasiran, umeelewa vizuri, zimefupilizika ala swalatika, juu ya swala yako eh? Fala tuhadithu nafsaka bighairiha, hauizungumzishi nafsi yako bighairiha, na kitu chengine, pamoja na kitu chengine. Fala tuhadithu, usiizungumze, umeelewa vizuri, nafsaka, nafsi yako, bighairiha, na kitu chengine. Au fala tuhadithu nafsuka, isizungumze nafsi yako bighairiha, na kitu chengine. Umeelewa? Yote ni njia nahau au juhi. Umeelewa? Watakunu mutaadiba biadabi lmunajati ma Allahi taala, watakunu uwewe mutaadiba, ni mwenye kufanya adabu, biadabi lmunajati, na adabu za kusemezana, ma Allahi taala, pamoja na Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka. Wakale salatu wasalam, innamal musalli munaji rabbahu, kasi menginevyo, innamal musalli, kasi menginevyo mwenye kuswali, munaji rabbahu, ni mwenye kumsemeza bwana wake. Wakale salatu wasalam, idha kama alabdu ila swala, pindi akisimama mja kuelekea kwenye swala, aqbala Allahu alayhi, Mungu naye ndakaa pale mbele amwelekea, biwajihi, kwa uso wake. Sa mtu si nashangaa swali, mara yuko huku, mara ajikuna, mara yuko kule, mara hivi, sijui wafanyaje. Mungu yuko pale mbele yako akuangalia. Mwanaelewa? Na zipo hadithi nyingine akuuliza, e baba wageuka wapi, wamwangalia nani? Mimi niko hapa. E baba wafikiria wapi? Mimi niko hapa. Zipo hadithi zasema hivyo eh? Kwa tujitahidini katika swala zetu jamani, mwisho wa kujitahidi tuwepo katika swala na vinawezekana eh? Wala yambaghi, wala itakikani an yashtaghila, kujishughulisha mwanadamu binafili mutlaqi, kwa suna iliyotwalikika tu hivi hivi muda wowote wakati wote, fi waktin, katika wakati wowote. Sawa. Naflu wirdi ambayo suna yenyewe ni ya uradi, fi sanati nini, fi sunati almutahhira. Sawa. Asema wala yambaghi an yashtahila binafili mutlaq fi waktin. Sawa. Wala itakani an yashtahila, kujishughulisha mtu bilafni mutlaq, kwa suna yenye kutwalikiwa, fi wakti, katika wakati wote eh? Lakini kuna naflun, kuna suna warada fi sunnati almutahhira, suna ambayo imekuja fi sunnati almutahhira, katika suna iliyotoharika iliyotakata, min fiili rasulillahi, ni miongoni mwa vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kaulihi, au neno ya Mtume. Hiyo ndiyo suna. Naflu melo vizuri, suna ambayo warada imekuja fi sunati mutahira, katika suna yenye kutwaharika, melo vizuri, min fiili, ni ile ambayo inatokana na kitendo Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au kaulihi, au neno lake Mtume.
Hata ya atia ala aladadi alakmal minhu, mpaka ilete juu ya idadi iliyokamilika kutokana na yeye Mtume. Mwanaelewa? Lakini wala yanbaghi, wala itakani an yashtaghila binafli mutlak fi wakti, katika wakati. Umeelewa? Kinachotekana afanye naflu suna ambayo warada imekuja imepokelewa fi sunnati almutahira, katika suna yenye kutakata ya Mtume Muhammad, min fili rasulillah, ima ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kaulihi, au inatoka na kusema kwake Mtume kasema, so ujizulie zulie mwenyewe tu Hatayati ya mpaka aweze kutenda alal adadi akmal minhu, idadi iliyokamilika minhu, kutokana na yeye mwenye Mtume. Famin dhalika, katika idadi suna ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume, arrakaatani, arrakaatu lati, ndio Famin dhalika arrakaati, miongoni mwa rakaa hizo, allati takunu kabla almaktubati, ambazo zinakuwa kabla swala faradhi, au baadaha, au baada yake Famin dhalika, miongoni mwa suna mela uzuri ambazo zimekuja na Mtume, maneno yake na vitendo vyake, arrakaatu lati, ni zile rakaa ambazo takunu kabla almaktubati, zinakuwa kabla swala zenye kufaradhiwa, au baada yake. Washaharatuha, na kutangaa kwake, tuhuna andhikiriha, tuhuna panajitoshelezwa, andhikiriha, na kutozitaja, amna haja uzitaje, umeelewa? Zimetangaa suna hizi Wa min dhalika, miongoni mwa sala ambazo zimetamkwa na Mtume au zimetonda na Mtume, swalatul witri, ni swala ya witiri. Wa hiya salatun sawa thabitatun muakkadatun, nao ni swala iliyothibiti kwa mwenye Mtume, tena muakada, iliyokokotezwa na mwenye Mtume salawatu alaihi wasalamuhu alaihi. Sawa, twende. Wakad dhahaba baadhu ulama, na wamekwenda baadhi ya wanazuoni ila ujubiha, sa kuiwajibisha swala ya witiri ni wajibu kwao, wamesema baadhi ya wanazuoni. Wewe waiona ni suna tu bado. Sawa. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha witirun, aka Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ni witiri, yuhibbul witira, anapenda kila kilicho witiri. Faautiru ya ahla alquran, swalini swala ya witiri enyi watu wa Qurani. Inna Allaha witirun, aka Mwenyezi Mungu ni witiri, yuhibbul witira, tabia yake anapenda witiri. Faautiru, swalini witiri ya ahla alquran, enyi watu wa Qurani. Wakale salatu wassalamu, alwitru haqu, witiri ni kitu haki. Wama lam yutir, ambaye hakufanya witiri, falaisa mina, si katika sisi. Subhanallah, hebu angalia mambo. Kwa nini unalala Muislamu? Wakale salatu wasalam, alwitru hakun, witiri ni haki. Wama lam yutir falaisa minna, ambaye hakuswali witiri si katika sisi. Wa aktharuha, na wingi wa witiri, ihda asharata rakaa, ni rakaa 11. Sawa. Wa aqallu ma yanbaghi an yaktasira alayhi, na uchache wa witiri ambao yambaghi unatakikana an yaktasira alayhi, mtu afulizike mwisho kama ifika thalathu rakaati, rakaa tatu. Hiyo rakaa moja sawa, lakini ni sheria tu, umeelewa vizuri, ubakie rakaa tatu. Wakati gani? Wafiluha min akhiri laili liman lahu adatun rasikha fil qiyami fi akhir afdal. Sawa. Wafiluha, na kuitwenda swala witri, min akhiri laili, usiku wa mwisho, liman lahu ada, kwa yule ambaye ana ada, rasikhatun, ada yenye kuthibiti, ada yenye kuzama, fil qiyami, katika kusimama, min akhirihi, mwisho wa usiku, afdal, ni bora kufanya hivyo. Yule ambaye atakadumu na witiri, basi usiku wa mwisho ndio mzuri. Sawa, kuanzia saa 8 kwenda huko mbele. Na ndio maana maneno ya kizamani yote mimi nimechunguza misemo mingi ya watu wa zamani, ni misemo ambayo ni ilmu, ina hikma kubwa. Wakumbuka wanavyosema watu wa zamani, usiku wa manane nikasikia kelele. Ushasikia usiku wa masaa 6 nikasikia kelele. Usiku wa masaa 7 hauja, huna ladha, umeelewa? Lakini usiku wa manane, usiku wa manane, usiku wa manane, pana siri kule. Watu wa zamani walikuwa na mambo kuanzia saa 8 pale ndio wakati tahsil dumu, na kuanzia pale kwenda huko mbeleni, wakati sahari wote waanzia pale, umeelewa? Mpaka kwenye kumi kumi huko. Kala alayhi salatu wasalam, ijalu akhira salatikum bilaili witira, ifanyeni akhira salatikum, ufanyeni mwisho wa swala zenu, umeelewa vizuri, bilali za usiku, witira ni witiri, fiili jala inatadi mafulu wawili, witira mafulu wa pili.
Waman lam takun, na yule ambaye haikuwa ana yeye adatan ada fil qiyami, kusimama, basi wafiiluha, kuiswali swala baada swalati isha, baada ya swala isha, au la lahu, ni bora kwake yeye swala witiri. Kama washindwa kuswali usiku mwingi, basi baada isha pale pale ipige. Mimi na rafiki yangu tokea tu marafiki, sijui sasa hivi yeye kila mara baada isha mwenye ataswali rakaa mbili. Mwenyezi Mungu inshallah amfungulie mambo yake, ambarikishie kheri yake, na kama aliacha airudie kuanzia leo insha Allah, eh? Sawa. Asema kala alayhi salatu wasalam, ijalu akhira salatikum, ufanyeni mwisho wa swala zenu bileli usiku, witira ni witiri. Wama lam takul lahu adatun, na ambaye hana yeye ada fil qiyami, katika kusimama, basi fafiluha baada salati isha, kuitenda baada ya swala isha, au la lahu, ni bora kwake yeye, eh? Si vizuri kumtaja, namwombea Mungu tu, ni rafiki yangu sasa hivi yuko Mombasa kimaisha, kazaliwa Tanga, tumezaliwa tumekuwa pamoja, eh? Wa min dhalika salatu duha, twende. Na miongoni mwa swala za sunna ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume ni salatu duha, wa hiya salatu mubaraka, nao ni swala yenye kubarikiwa, kathiratu naf'i, ni nyingi ya manufaa, kathiratu nafi, ni nyingi ya manufaa, wa aktharuha, na wingi wake ni thamanu rakaati, rakaa 8. Wakila 12, kauli nyingine pia ambayo ni dhaifu ni rakaa 12, eh? Sawa. Wa min dhalika, na katika swala ambazo zimekuja maelezo yake kwa maneno ya Mtume na kutenda kwake Mtume, aswalatu dhuha wa ya salatuha, swala hiyo ni swalatu mubaraka, nao ni swala yenye kubarikiwa, eh? Kathiratu naf'i, nyingi ya manufaa, wa aktharuha, wingi wake thamanu rakaati, ni rakaa 8. Wakila 12, ni rakaa 12, eh? Wakad warada, umekuja akaluha, uchache wake rakaatan, ni rakaa 2. Wa afdalu awkatiha, na bora nyakati zake, antuswalia, nukuswali, idha dhahan nahari, umeelewa? Idha dhahan nahari, ndio, eh? Pindi ukizagaza mchana pale, idha dhahan naharu, pindi ukizagaza mchana, eh? Wa madha karibu min rubihi, na ukenda karibu na robo yake. Wa madha karibu, ukenda kidogo ule mchana, min rubi, katika robo ya mchana. Mchana ni yale masaa 12. Ukiyagawa yale ili upate robo, wagawa mara ngapi? Mara 4. 12 ukigawa mara 4 upata ngapi? Ni 3. Kwa kuanzia saa 3 hapa ndio wakati mzuri kuswali swalatu nini? Swalatu duha. Tuelewana? Wakad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika amesema Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka, upambaukiwa pana, yusbihu upambaukiwa asubuhi, ala kulli sulama, pana juu ya kila kiungo, min ahadikum, cha mmoja wenu kuna sadakatun. Mwanaelewa vizuri? Kwa vile ukiamka tu Mungu kisha kuwekea jidishi la sadaka, ni wewe tu mwenyewe sasa kubadilisha baada ya sadaka ikawa sasa ni madhambi. Umeelewa? Fakulu tasbihatin sadaka, kila tasbihi utakomsabi Mungu sadaka. Wa kullu tahlilatin sadaka, kila tahlil Allah sadaka. Wa kullu takbira akbaru sadaka. Sawa. Wa amru bil ma'rufi, na kuamrisha mema sadaka. Mwanaelewa? Wa nahyu anil munkari sadaka. Pia wajujizihi, inatosheleza min dhalika, kama tabu yote yako subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah akbar, huwezi kusema, jidomo lako lina mambo mengi. Asema rakatani yarkauha minalluha wayujizihi, zinakaa badali au zinamtosha yeye mwanadamu, min dhalika, kuacha hiyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kama ona ntabu kushika tasbihi, umeelewa? Basi inakutosheleza wewe kulihi yote rakatani yarkauha minalluha, rakaa mbili atakazozirukuni katika nini? Salatu duha. Sawa jamani. Falam yaridi fi fadli hadhihi salat, haikuja katika ubora wa swala hii, haikuja hadithi ila hadha alhadithi sahihi, ila hadithi hii sahihi, la kafa, yatosha. Alau asema kuna lau, falau lam, lau ingelikuwa lam yaridi, haikuja fi fadli hadhihi swala, katika ubora wa kufadhilishwa swala hii swalatu duha, illa hadha alhadithi sahihi, isipokuwa hii hadithi sahihi, la kafa, pia ingelitosha. Mwanaelewa? Lakini ehe, twende. Wa min dhalika, na katika swala za suna ambazo zimepokelewa kwa maneno ya Mtume na matendo yake Mtume, swalatu baina almaghrib wal isha, ni swala kati ya magharibi na isha muda ule. Wa aktharuha 20 rakaa, Wingi wake ni raka 20. Wa aktharuha, wingi wake 20 raka. Wa ausatuha 6 rakaat, ukatikatina wake ni raka 6. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salla baina al-ishaaini, mwenye kuswali kati ya magharibi na isha, rakaataini, rakaa mbili, banallahu lahu, atamjengea Mwenyezi Mungu mtu baitan, nyumba, fil janna, peponi. Allahumma janna minhum. Man swala baina al-ishaaini, mwenye kuswali kati ya magharibi na isha, rakaataini, banallahu lahu, atamjengea Mwenyezi Mungu baita, nyumba, fil janna, peponi. Wakale salatu wasalam, man swala baada al-maghrib, mwenye kuswali baada al-maghrib 6 rakaati, rakaa 6, la takallam bainahunna bisui, hazungumzi kati ya rakaa 6 hizo uovu wowote, adalna lahu, zitamkalia badali ibada 12 sana, ibada ya miaka 12. Hebu angalia fadhila kubwa kama hizi, watu tuna rakaa mbili tu maskini, ni muda sekunde hata dakika ngapi tumalize, lakini ikitolewa salamu mtu kishakumbuka, kule nikachukua ugali kule, kule kuna mboga kule kule, mbio huyo. Twende tuachapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuafikishe kutenda kheri. Haya maneno yatuathiri nyoyoni mwetu na tukubali kulazimiana nayo na kwenda nayo inshallah, kwa taufiki yake mwenye Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka za mtume na baraka za maswahaba na baraka za salafi swali hawa tunaosoma maelezo yao inshallah. Mwenyezi Mungu anajua vilivyo ndivyo na ndio mwenye kurekebisha na kusahihisha yote yaliyokombo. Walhamdulillahi rabbil alamin.